Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka 5 tangu kifo chake, Nelson Mandela bado anahamasisha wengi, lakini pia kuna baadhi wanahoji kuhusu aliyoyaacha. Vijana 12 waliokwama kwenye pango kwa zaidi ya wiki 2 nchini Thailand wazungumzia kwa mara ya kwanza masaibu waliopitia. Mtoto mmoja hufariki dunia kila baada ya dakika 10 katika mzozo nchini Yemen. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa.
Na katika habari za michezo usiku huu, Yanga ya Tota yapoteza mechi yake dhidi ya Gor Mahia kwenye ngazi ya makundi kombe la shirikisho mjini Nairobi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hii leo ni maadhimisho ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Nelson Mandela, shujaa huyo ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa taifa la Afrika Kusini na anayeheshimika dunia nzima. Amekuwa ishara ya vita dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi na ujumbe wake wa amani na maridhiano baada ya kukaa gerezani kwa miongo mitatu. Lakini huku ukosefu wa usawa ukiwa bado tatizo kubwa Afrika Kusini, baadhi ya vijana wameanza kushutumu urithi wake na hata wengine kumtaja kuwa ni msaliti. Lizi Masinga anasimulia zaidi.
There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence.
Kuanzia wito wake wa kupambana na silaha hadi alipobadilisha kauli kuwa wito wa amani, maisha ya Nelson Mandela yamekuwa safari ya panda shuka nyingi. Shujaa huyu wa dunia angekuwa anasherehekea miaka 100 ya kuzaliwa kwake leo. Mpiga picha maarufu duniani Oscar Gutierrez amekuwa akifuatilia mageuzi ya Afrika Kusini kwa makini kupitia picha zake hadi ilipopata demokrasia, na alimfuata Mandela pia hatua kwa hatua kwa kamera yake.
The Catholic Church.
Siwezi kushangaa siku moja kanisa Katoliki likisema kuwa alikuwa mmoja wetu. Wakati mwingine mambo yanachukua muda kutokea, lakini sitashangaa miaka labda 100 au 200 kutoka sasa waseme alikuwa mtakatifu.
Lakini si kila mmoja anakubaliana naye. Mwanaharakati chipukizi Yolanda Janji anaamini kuwa mashujaa kama Nelson Mandela wanastahili kuachwa katika historia.
We still have Nelson Mandela
Bado tunasisitiziwa kila uchwao majina ya watu kama Nelson Mandela kuwa ni mashujaa wa pekee ambao walipigania uhuru tulionao sasa. Siwezi kuanza kumwabudu Nelson Mandela. Alifanya mchango wake. Tunasema asante, lakini hakuwa peke yake.
but he wasn't the only person.
Mtafiti na mwandishi wa vitabu Sam Fenter, ambaye hivi karibuni alichapisha barua za Nelson Mandela alizoandika akiwa gerezani, anahisi kuwa hisia kama hizi ni potofu.
I think it's very unfair on Madiba and his generation.
Nadhani ni uonevu mbaya dhidi ya Madiba na wenzake wa karne yake, kwa sababu walifanya kile wangeweza na kazi yao ilikuwa kutuletea demokrasia. Na nadhani kumbukumbu ya Madiba sasa ni kuwa alisema ukitaka mambo yakae sawa duniani, angazia zaidi haki za binadamu, usawa, kwa sababu hatuwezi kutenganisha binadamu, hatuwezi kuleta mauaji zaidi. Njia pekee ubinadamu unaweza kushamiri ni kuishi kwa maadili kama haya.
Survive is if we follow these kind of values.
Lakini katika nchi ambayo bado inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa ajira, ukosefu wa usawa na umasikini, maadili haya ya Nelson Mandela yataendelea kutiliwa shaka kila mara.
We're so fixated on the past.
Tumekwama kabisa katika historia. Historia ni ya kuisoma. Historia inatutawala sasa. Tunatakiwa tuchukue yale ya muhimu ndani yake na kusonga mbele. Tuchukue mafunzo, lakini tumwache nyuma Nelson Mandela.
Lizi Masinga, BBC.
Twende katika studio zetu za Dar es Salaam Mikocheni pale na kuungana na mwanahistoria, mwandishi wa habari mwandamizi na mwandishi wa vitabu. Karibu sana Bwana Said Mohamed Said. Shukuru sana kuweza kuungana nasi. Tuangalie, umesikia taarifa hiyo. Vijana wanasema Nelson Mandela na pengine wanazungumzia mashujaa wa zamani wa Afrika, muda wao ulikuwepo, wakatekeleza walioyafanya, ni historia imepita, tusianze kuendelea kuwatizama na kuona kama wao tu ndio wamesababisha kilichotokea na kutoka tulipo hivi sasa.
Naam.
Alilofanya Mandela ni kuwa nchi itulie, iwe na amani. Hilo ndilo kubwa, kwa sababu kwa hali ilivyokuwa historia ya makaburu na Waafrika, ANC, uadui ulikuwa mkubwa, uhasama ulikuwa mkubwa sana. Bila ya kuwa na amani, nchi ile ingevurugika.
Lakini Bwana Said, nadhani kumradhi na kukatisha hapo.
Sasa Mandela akafanya.
Vijana ambao tumewasikia katika taarifa aliyosoma Lizi Masinga inasema kwamba vijana wanatizama, wanaona kwamba mgawanyiko bado upo, hakuna usawa, vijana hawana kazi.
Naam.
Mandela alifanya nini? Kwa sababu yale mambo ambayo alipigania yapo hivi sasa tunavyozungumza.
Ukweli utabaki ukweli, ni kuwa hakuna nchi iliyo kamili, na kama nilivyosema awali ni kuwa kubwa lilokuwa linamkabili Mandela kwanza ilikuwa ni kuwatuliza ndugu zake wa Afrika waweze kukaa kuishi pamoja na makaburi katika hali ya amani. Sasa mipango iliwekwa kuwa tutawanyanyua Afrika. Sasa katika kila jambo lazima patakuwa na hapa hapatakwenda sawa, hili ni jambo la kawaida. Lakini kwa jumla mtu yeyote ambaye aliyefika Afrika Kusini hili ataliona kuwa nchi imetulia kwa kiasi, kwa sababu ingekuwa jambo zito sana kuwa Afrika Kusini imepata huru na hapo hapo linazuka vurugu, watu wanaanza kupambana. Kwa hiyo Mandela watu wote wanamheshimu na dunia nzima inamheshimu Mandela kwa ile kuweka nchi katika hali ya utulivu. Hili ndio lio kubwa, na nadhani wa vijana wangelitazama hilo kwanza kuliko hizo nafasi ambazo wanasema labda za kazi na mambo mengine.
Lakini tukitizama swala la kuwaenzi na kuwakumbuka pengine hawa mashujaa wa Afrika, vijana wanatakiwa wakumbuke vipi? Tunawapa historia ya kutosha ya kufahamu kwamba haya mambo yalifanywa na watu miaka hiyo ndo yanaleta watu kuishi kwa amani katika miaka ya sasa.
Kuna shida sana katika nchi zetu za Kiafrika kuwa viongozi wanakuja kuchukua madaraka huwa wanataka zisomwe historia zao, wale waliotangulia hawawatizami sana. Haiwezekani leo atokee mtu, atokee kijana aseme kuwa Mandela hakufanya kitu na akaanza kumtoa makosa. Ni jambo ambalo tabu kwa sisi ambao tulikulia wakati huo kulisikiliza na kuliamini, kwa sababu tunajua uzito ambao ulikuwa umewakabili ANC wakati wa ukombozi.
Tukitizama katika nchi zilizoendelea, Marekani, hata hapa Uingereza, ukitizama watu ambao waliweka nguzo pengine ya mataifa yao, wanaenziwa mpaka hivi sasa, ni mambo ambayo yanasomeshwa katika mashule, lakini kwetu kidogo ni tofauti. Kwa nini?
Kwa sababu labda naweza kusema kuwa ni nchi changa na nchi changa zina matatizo yake. Hatujafikia mahali ambapo tunaweza kukubali kusikiliza kile ambacho si chako. Mathalan, imechukua muda mrefu sana hapa Kenya, jirani yetu, kumtambua Dedan Kimathi, na hadi leo kaburi lake liko ndani ya jela, halijatolewa bado. Sasa haya ndio matatizo ya nchi zinazoendelea, lakini naamini kadri tunavyokwenda, ni kama hivi tunavyozungumza leo, ni kuwa itafika wakati watatambuliwa mashujaa wetu.
Naam, asante sana Mohamed Said, mwanahistoria, mwandishi wa habari mwandamizi pamoja na mwandishi wa vitabu. Shukrani sana kwa kuweza kuzungumza nasi na kupata mawazo yako kuhusiana na swala hilo la Nelson Mandela. Leo tarehe 18 angefikisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwake. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni ya Google imesema itakata rufaa dhidi ya faini ya dola bilioni 5 iliyotozwa na warekebishaji wa sheria wa Muungano wa Ulaya kwa kuvunja sheria zinazopiga marufuku vitendo vinavyozuia biashara huria. Kamishna wa ushindani wa makampuni wa Muungano wa Ulaya Margrethe Vestager amesema Google ilitoa bure mfumo wake wa simu aina ya Android kwa watengenezaji wa simu za kisasa ili kukuza injini yake ya kutafuta vitu kwa Google.
Jaji wa mahakama kuu ameamuru mwanamuziki wa hapa Uingereza Sir Cliff Richard alipwe fidia ya dola 270,000 kutokana na ripoti ya BBC iliyotangaza uvamizi uliofanywa na polisi kwenye nyumba yake miaka 4 iliyopita. BBC ilipiga picha kutoka angani kwa helikopta huku maafisa wa polisi wakipeleleza shutuma za udhalilishaji wa watoto kwa kuipekua nyumba yake iliyo karibu na hapa London. Hakuna mashtaka yoyote yalifunguliwa dhidi ya Sir Cliff Richard. Familia zilizokuwa zimetenganishwa kwa miaka 20 zimekutana na kukumbatiana katika mji mkuu wa Eritrea, Asmara, baada ya Ethiopia na Eritrea kuanzisha tena safari za ndege kwa mara ya kwanza tangu nchi hizo mbili zilipopigana vita vya mpakani. Ndani ya ndege hii ya kwanza unaiona hapo, abiria waliimba na kucheza. Safari hiyo inaonyesha hatua nyingine katika ukuzaji wa haraka wa uhusiano baina ya majirani hao wawili baada ya miaka mingi ya chuki. Naam, hatimaye vijana 12 kutoka Thailand pamoja na kocha wao waliokwama katika pango wametoka hospitalini na wamezungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza hii leo. Katika mahojiano yao yaliyodumu kwa saa nzima, kocha ameelezea namna walivyotumia mtandao wa Facebook kupanga ziara yao ya pango hilo baada ya mazoezi ya soka. Baadhi ya vijana hao wamefichua pia kuwa hawakuwa wamewajulisha wazazi wao kabla ya kwenda huko. Kocha amesema kuwa timu hiyo ilinuia tu kukaa ndani ya hilo pango kwa muda wa saa moja tu, lakini walipoona maji yanazidi kupanda wakasogea ndani zaidi na kusubiri kuokolewa. Dayo Yusuf anatuarifu.
Vijana walionaswa pangoni nchini Thailand wameshatolewa na wengi wanatoa shukrani kwa Nang Non. Nang Non ni zimwi la kike anayeaminiwa kuwa alikuwa mwanamfalme zamani aliyefariki na kubadilika kuwa jabali. Kwa karne nyingi ameishi ndani ya pango la Tham Luang, na wengi walifanya maombi kwake baada ya vijana hao kuripotiwa kutoweka.
ก็ให้นั่งให้ตึงคืน
Nilikuwa nalia usiku na mchana niliposikia habari hiyo. Siku iliyofuata nikanunua matunda nikaja nazo hapa na ubani na mishumaa katika pango ili kutoa heshima zangu kwa Zimi Nangnom. Nilifanya pia densi ya mwai ambayo ni kama salamu vile za kitamaduni na nikafanya maombi.
เอี่ยแม่เขาก็ทำมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันเลยอะ
Wakazi wengi wa hapa wanaamini kuwa ziara ya vijana hao katika pango ilimkasirisha zimwi Nang Non pamoja na miungu mingine. Kwa hiyo walifanya hafla maalum za maombi na utakaso huku wakitoa sadaka kumwomba radhi. Pia walifanya maombi maalum kwa ajili ya Saman Gunan, dereva aliyefariki.
Hafla kama hizi zinawahimiza watu kuwa na huruma, kuwa na shukrani na kuacha ubinafsi, kama vile dunia nzima ilikuja pamoja kuwaokoa vijana hao.
Jamaa wa vijana hao sasa wanaamini kuwa vijana hao wanastahili kufanyiwa utakaso na kupewa baraka za watawa wa Kibudha kabla ya kuanza maisha yao mapya.
Wanatakiwa kukaa kwa muda wa siku 3 au 7 au 9 pamoja na watawa kwa ajili ya ulinzi wao, kwa sababu ni kama vile walifariki kisha wakazaliwa upya.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu hii leo ni maadhimisho ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Nelson Mandela. Aliwahi kuwa kiongozi wa taifa la Afrika Kusini anayeheshimika zaidi duniani. Vijana 12 kutoka Thailand pamoja na kocha wao walionaswa katika pango hatimaye wametoka hospitalini na kuzungumza na waandishi wa habari. Umoja wa Mataifa umesema asilimia 70 ya watu wa Yemen wanahitaji msaada wa kibinadamu, ambapo mtoto mmoja hufariki dunia kila baada ya dakika 10 kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3, nchi hiyo imegawanyika kutokana na vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ustaarabu wa kale ulizungukwa na milima na kuathiriwa na migogoro. Matokeo yake ndiyo haya. Hali ya utoto nchini Yemen ndio kama hivi, ikiwa utaishi kwa muda mrefu. Wengi hawafiki hivyo. Ramzi siku zote huwa anateka maji tu. Yeye na umri wa miaka 11 tu, lakini ndio baba wa familia. Mama yake Aziza anasema baba yake Ramzi aliuawa miezi 16 iliyopita wakati wa shambulizi la anga la jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia.
Mume wangu alipouawa hatujaweza kuona mwili wake.
Tumeona vipande vipande tu, hata hatukuweza kujua kama alikuwa ndio yeye au la.
Miaka mingi ya vita imesababisha nchi ya ulimwengu wa Arabu iliyokuwa maskini kabisa kukaribia kusambaratika, lakini imemrejesha madarakani Rais Abdurrab Mansur Hadi ambaye alikuwa akiishi uhamishoni.
Sijutii kabisa, kwani tusingeliweza kuyakomboa baadhi ya maeneo nchini humo kutoka Aden hadi Al-Mahra. Bila kuungwa mkono na jeshi la ushirika, maeneo haya yangekuwa yanadhibitiwa na Wahuthi. Tunaamini kuwa hatua ya jeshi la ushirika ni yenye mafanikio makubwa sana kuwahi kuchukuliwa katika ulimwengu wa Waarabu. Kama hatua ya Decisive Storm isingelifanyika, basi ingekuwa ndio mwanzo wa vita vikubwa sana vya wenyewe kwa wenyewe na vingelidumu zaidi kuliko hata mgogoro wa Somalia.
Lakini kwa wengi tayari vita hivi vimechukua muda mrefu sana, kama Mohamed Bashir. Vita na umaskini vimechelewesha wazazi wake kumpeleka kutibiwa. Siku mbili baada ya picha hizi kuchukuliwa, Mohamed amefariki dunia. Hii ni nchi iliyoathirika vikubwa sana na imekuwa kama ni kaburi la vijana wake. Suluma Kasim, BBC.
Naam, ni muda mrefu tangu vikosi vya Iraq kutangaza kupata ushindi katika vita vikali vya kuuteka tena mji wa Mosul ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini humo. Mji huo umekuwa ukidhibitiwa na wapiganaji wa IS. Takriban kila siku maafisa wa mamlaka nchini humo huwakuta watoto waliopoteza wazazi wao au kuachwa wakati wa vita. Alex Muridhi anasimulia zaidi.
IS wameathiri kila kitu katika maisha yangu na sasa nasaidia watoto wao.
Wapiganaji wa Islamic State wameifanya nyumba ya Sukayan kuwa ndiyo makao makuu yao katika eneo hilo baada ya familia yake kukimbia kutoka Mosul.
Maandishi yaliyo kwenye mlango huu yanasema mali ya Islamic State mwaka 2014.
Walitengeneza mabomu hapa na kuchimba makaburi katika ua la jirani. Lakini sasa Sukayan anawasaidia watoto mayatima wa vita. Baadhi ya hawa huenda wakawa ni watoto wa wapiganaji wa IS. Mtoto huyu Janat mwenye umri wa miaka 2 alikutwa peke yake kwenye kambi ya watu wasiokuwa na makazi. Hakuna anayejua nini kitawafika watoto kama Janat. Sukayan anatumia mtandao wa kijamii kujaribu kuwatafuta wazazi wa watoto ambao wamewachukua kukaa nao, lakini baadhi ya watu hawapendezwi na anayoyafanya.
Watu hunipigia simu na kuniambia hao ni watoto wa IS, kwa nini unazionyesha picha zao? IS wameua watoto wetu, waache watoto hao wabaki kwenye nyumba ya mayatima na waache familia zao ziathirike.
Sukayan hupata vitisho kutoka kwa wale wanaotaka kulipiza kisasi dhidi ya IS na wale wafuasi wa IS waliobaki.
Bado kuna watu wenye nadharia za aina hiyo. Napata ujumbe kupitia Facebook, watu wananishtumu kuwa nafanya kazi kwa niaba ya serikali dhidi yao.
Sukayan hatishwi. Anafikiri kwamba atakuwa salama yeye na watoto hawa, lakini lengo kuu ni kupata mahali pa kukaa. Alex Mureithi, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, Maurizio Sarri wa Chelsea amesema kuwa hatishwi sana na dirisha la usajili, kazi yake kubwa ni kukuza vipaji. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, sasa ni habari za michezo na Beryl. Karibu sana Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kabumbu ambapo mechi za makundi katika kombe la shirikisho zimeendelea leo. Moja kati ya mechi zilizochezwa na kumalizika muda mfupi uliopita ni kati ya mabingwa wa ligi ya Kenya Gor Mahia waliowakaribisha Young Africans yani Yanga kutoka Tanzania. Mechi hiyo iliyoanza saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi imeisha kwa timu hiyo kutoka mtaa wa Jangwani kuchabangwa kwa magoli 4 kwa sahani. Kabla ya mechi hii, timu zote mbili zilikabiliwa na shida za kifedha huku wachezaji wa Kogelo wakilalamikia kutolipwa marupurupu yao. Mechi nyingine zilizochezwa hii leo ni kama unavyoona hapo. Mechi nyingine zinazochezwa usiku huu muda mfupi kutoka sasa ni kama unavyoona hapo, na mechi zingine zitachezwa mwishoni mwa wiki siku ya Jumapili.
Liverpool inaendelea na jitihada za kutaka kuimarisha kikosi chake kwa kukubaliana ada ya uhamisho wa pauni milioni 67 kwa kipa wa kutoka Brazil, Alisson. Ikiwa Alisson atakubali kuhamia Liverpool kutoka Roma, basi atakuwa kipa ghali zaidi duniani. Mchezaji huyu mwenye miaka 25 alicheza mechi 37 msimu uliopita akiwa Roma na alicheza mechi zote tano za Brazil katika kombe la dunia na hakufungwa katika mechi tatu. Rekodi iliyowekwa ya kipa ghali zaidi anayecheza katika ligi kuu ya England ni Ederson anayechezea Manchester City aliyeuzwa kwa pauni milioni 40 kutoka Benfica. Meneja mpya wa Chelsea Maurizio Sarri amewaahidi mashabiki wa klabu hiyo kuwepo na mpira wa kuburudisha msimu ujao. Hata hivyo, hajatoa mwelekeo thabiti kuhusu Eden Hazard na Thibaut Courtois kuwepo Stamford Bridge msimu huu, huku fununu zikienea kuhusu kuondoka kwao.
Ni wazi kuwa meneja yoyote na hata klabu yoyote ingependa kusalia na wachezaji wenye umahiri, lakini tutasubiri kuona kitakachotokea baada ya dirisha la usajili kufungwa. Lakini nataka kufafanua kwamba mimi hujiona zaidi kama niko karibu na wachezaji kuliko kuwa meneja msimamizi. Sitaki kuzungumza kuhusu dirisha la usajili na sivutiwi nalo, kwani naamini kuwa kazi yetu kama mameneja ni kukuza talanta ya wachezaji ambao tunao.
Wayne Rooney ana miaka 32 pekee, lakini amecheza takriban mechi 500 katika ligi kuu ya England akiwa katika klabu za Manchester United na Everton na kuwafungia Red Devils mabao 253. Lakini sasa Rooney amehamia klabu ya DC United nchini Marekani kwa wiki tatu sasa na hata kucheza mechi moja tayari. Amezungumza na BBC kuhusu kilichomfanya kuhama ligi na hata nchi.
Everton waliniambia kuwa kama kuna timu inanitaka, basi wako huru kuniacha niende. Kwa hivyo nikaona sitakuwa mzigo kwao.
Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani, habari hizo za michezo. Tuangalie ujumbe wako sasa umetutumia kuhusiana na swala la Nelson Mandela, jinsi Afrika inavyowakumbuka mashujaa wake. Daniel Nation, asante sana kwa ujumbe wako. Unasema kwamba tumekuwa tukiadhimisha tu, Afrika wengi hatuwaenzi viongozi mashuhuri kwa nadharia tu na si kwa vitendo. Mimwani Kenneth anasema Afrika haiwaenzi hawa mashujaa kwa namna yoyote ile, ukizingatia zama zimebadilika. Na Juventus Joas Ntalima anasema mataifa mengi yamekuwa hayafuati ipasavyo ili kuenzi mashujaa wao. Asante sana kwa ujumbe wako na tunaweza kuendelea kuwasiliana. Twitter yangu ni hii hapa. Unaona, ukini tweet na mimi nakutweet, tunakuwa tuna tweetiana. Naam, hatimaye kutana na mtu ambaye amevunja rekodi nyingi zaidi duniani. Huyu anaitwa Ashrita Furman ambaye amethibitisha kwa mara nyingine tena ubabe wake baada ya kuweka rekodi mpya ya kukata matikiti maji mengi juu ya tumbo lake kwa muda wa dakika moja. Furman amekata matikiti hayo 26 katika dakika moja, ikiwa ni matikiti 6 zaidi kuliko rekodi iliyokuwepo. Na bila shaka unajiuliza walifanyia nini matikiti haya baada ya kuyakata? Yalipewa bure migahawa ya karibu na eneo hilo hapa Marekani ili kutengeneza juisi ya tikiti. Hebu nilete kisu au panga.
Hapana, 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 siwezi.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.